Appreciate our graduates in the mighty name of Jesus. Asanteni sana. Hongera kwa kazi nzuri mumefanya ya kujitahidi kukamilisha somo la The Great Journey. Hallelujah. May we also appreciate, may we once more appreciate them in Jesus' name. Kabla maybe nilete neno, we have friends ambao wametusaidia sana, not only for our children to have gifts, because last, I think this year, every one of them and together with them that are outside there walipata inaitwa gift what? Gift box that was almost worth 4,000 ish, lakini hiyo siyo ya maana sana, but the training na lessons ambazo zilikuwa ziambatane na hiyo ambazo wamekuwa wakipitia zimetufanya tusikie vizuri sana that now our children, they know from Genesis to Revelation. Bwana wetu apewe sifa. Na wanajua those great themes of the Bible and why we have the Bible, what is happening in this life and where we are heading as human beings. Na ninafurahia that now they have that great teachings with them, and I want to believe it will transform them and it will be a guiding star in their salvation journey. Hallelujah. So hongera tena kwa kazi ngumu mumefanya. Na kwa hivyo together with the director, Director Evans. Director Evans, he has great passion, love Sunday school together with our teachers, Teacher Joyce, we have Teacher Joyce and also Teacher Esther, na pia Teacher Mrs. El Daraban. Hallelujah. They are doing a great work and ministry down there pia na Shiro, na ninashukuru. Hallelujah. Niliweza in like 2 months plus kuleta rafiki wangu, tumetembea na yeye kuhudumia watoto for more than 15 years. She has passion for young people. That is Sunday school and those teens and those little children, and a passion ya kuona they know the word of God. And that is why I came to be a great friend of her, kwa sababu when I was starting the ministry of Sunday school hapa Ruiru, yule director wa kwanza tulipatiwa, tulishindwa kufanya kazi na yeye. Immediately Mungu akanipatia yeye. Then, hallelujah. And we were able to form a great team in Ruiru. Today in Ruiru, under leadership of Director Evans, we are having a very vibrant Sunday school church, and we bless the Lord because of that. So Mrs. Kamau, thank you. I know umetuletea mgeni mwingine ambaye ni wa international guest. Ametembea mataifa mengi akihudumia na kutetea watoto. They are like advocates of young people, and she usually have a very great testimony. I want her to give it to us so that we may understand the importance of bringing our children to church. Hallelujah. So Mrs. Kamau, kwa sababu ya interest of time, come say hi to the church and also introduce our guest, ama your guest to us, ili pia naye akaseme hi. Na ninashukuru the husband is here. He is also a great friend. Hallelujah. To me. And she know I am a very great friend to her wife. Hallelujah. Yeah, Mr. Kamau, tafadhali. Yeah, simama tu watu wakuone. Thank you. Together with the son, they are there. Amen. Nikienda kwao nikikuta jogoo huku ninakuwaga na freedom ya kusema nishikie hiyo jogoo nikakule. Najua huwezi enda ukisema kila pahali. Hallelujah. So they are great friends of mine. So karibu na Bwana akubariki.
Bwana asifiwe. Kwa watoto tunasemanga praise God, praise God, praise God. Wanasema haya, si tumeshika rhythm. Haya, praise God, praise God, praise God.
Dhuhuri ya leo nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kwa ajili ya kuniokoa, na zaidi ya mno nashukuru Bwana kwa sababu ya kutupea safari ndefu. Wanasemanga mbinguni ni wapi? Mbinguni ni mbali, na ni kweli mbinguni ni mbali. Lazima ujitahidi, lazima ujikakamue. So nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa hii nafasi ili nije tushiriki pamoja, tusome pamoja. How are your children now? Watoto wenu wakoje? Eh? Wako sawa. Hata kama hatujaweza kupatana na nyinyi wote. Some of you tumemeet, wananiambia, "Teacher, well done." Bereni ungeona wakishika Biblia siku hizi. Ha, ha. Hata wao wamejua nimewaambia siendi. I'm here to stay. Si ndio? Si nimesema? Waliniambia I'm a good teacher, a nice teacher, but a strict teacher. Sawa sawa? Hata wao waliniambia. Na it is okay kwa sababu I want just only to say a few things. All the good names you know of a Christian human being. Agree? Aha, moja, accountable, honest, faithful. Hizo zote, si ndio? Si tuko na mingi? Ukizipa A mpaka Z, uzipe number 1, 2, 3. Each letter uipe jina, namba moja moja. A number 1, B number 2, C number, uende hivyo mpaka number 26. Hayo majina yote ukiyaweka pamoja, they will not end up giving you 100%. But there is only one word that will give you 100%. Try me and you'll see. Ukipata time, chukua kalamu, andika A, B, C, D, E, F, G, H mpaka Z. Siku hizi wanasema Z. Sawa? Then give number 1, 2, 3 mpaka number 26. Then you start giving all the names. Start with the word faithful. Uipe F, uipe namba yake iko hapo chini. Hivyo hivyo hivyo. You see whether they will end up to 100, but they will not. Only one word, and it is called discipline. Okay? Only the word discipline. Do old people need discipline? Yes. Kwa sababu ili kanisa chini ya mchungaji huwezi kuja saa 6 na uko na discipline. Ukweli, wale tunachelewa kanisa hoye. Si unaona hawataki kuniambia. Hiyo ni njia moja ya kukwambia they are not disciplined. Neno la Mungu linasema fungu lote la 10, hajaniambia ni mtete, imekuja tu. Fungu lote la 10 ilete katika nyumba ya Bwana. Wengine tunakula. Are you disciplined? No. Si unaona? Even old people need to be, including myself. Aya, teacher anahitaji kuwa disciplined? Watoto wanahitaji kuwa disciplined? Yes. Possession number 1 is discipline. I want to thank our learners here, walio ndani na walio nje. When I came the first day, I felt as if this is not the place I should be. But after some time, they have changed gradually, gradually, until after 2 months and plus, they cannot chew the ball gum in the house of the Lord. Makofi. They cannot joke, joke around here. Makofi. Now the word of God is sinking in their heart. Makofi. Biblia inatuambia wazazi, Deuteronomy chapter 6 verse 6 and 9. Train up, teach, this is O Israel. It starts. O Israel, teach your children my commandments. Teach them when you are working, when you are sleeping, when you are on the marketplace. Write the word of God on your door frames and on your gates. Hiyo ni responsibility ya nani? Ya teacher wa Sunday school? Ni ya nani? Mzazi. Tumefanya hivyo? Siku hizi ni kutafuta pesa. Sema pesa. Ambia ni biba yako pesa. Hata mimi natafutanga nini? Pesa. Siku hizi hatuna time ya watoto. Aya, nayo Proverbs chapter 10 inasemaje? A wise son Make who proud? Si unasikia wamama hawataki kuniambia. Haya, wababa jiambieni. A wise son make who proud? Father. And a stupid child? Mama, mama, mama. Baba akatafute nini? Pesa. Nani adiscipline mtoto? Mama. So nani ameanguka? Good. Even a mother, a mother, a mother who? A mother. Sawa sawa. We are growing as a family. Tujirekebishe. Sisi wenye? Some 2 or 3 weeks, I was very, very disappointed by a child. Maybe mama yake ama baba yake ako huku, sitamtaja. Anaongeleshwa na teacher, anachapa teacher mateke. Na mko wapi? Tuko wapi? Tuko hapa. Tujirekebi? Let us support our teachers 100%. But the first teacher is the parent at home. The word of God was meant to be done daily at home. And then the teacher to cement, kukorogera, on the weekend. On the weekend. Ambia jirani yako, kazi ya teacher ni kucement weekend. Ni kucement? Ni kucement lini? Why? Most of the time, mtoto ako na nani? Na mama nyumbani. Kwa hivyo tukiona mtoto ako indiscipline, tutasema ni nani? Ni mwalimu ama ni mama? Ni mama. Tujirekebi. Kazi ya wazee ni kubariki watoto. Wabarikini, nyosheni mikono yenu muwabariki. Barikini watoto. Mnasema tumewabariki? Tumewabariki. Si lazima mama uchukue kiboko, kuna njia mingi za kuadhibu mtoto. Sawa sawa. Lakini Biblia inasema spare. Hivyo hii ni Biblia. Inasemaje? Na siku hizi mnawaita kababa na kamami. Okay. Train up as a child on the way they should go, and they will not depart from it, even when they are old. In our generation, hiyo ya millennium kwenda na huko na independent. Wanasemaga hivyo, si ndio? Haya, kiboko tuliwekewa chini. Na siku hizi mtoto anakuambia vile anataka. Akishatoka nyumbani anakuja kanisa. Kanisa la kwanza ni nyumba. Akiharibu ya nyumbani anakuja kuharibu ya Mungu. Nayo society pia inamgoja hii. Akimalizana na church atakutwa wapi? Nje. Please kindly, wazazi nimewaomba na nimewasihi sana katika jina la Yesu Kristo. Mko na watoto wazuri wenye baraka. Mko na walimu wazuri. Lakini kuna jambo moja tu niligundua in my 2 months ya kwamba walimu wanashindwa kufanya kazi kwa sababu wanaogopa wazazi. Kwa sababu mnawakutanga, mnawaambia mtaenda kuwapeleka borithi tondu ni mama huti, ni mama hutirie. Na shule unaendanga kusema hivyo? Shuleni ya kawaida tunaendanga kusema hivyo? Sijasema watoto wachapwe. Me, I have a lot of ways of capturing them. Teacher, please, tukiitana training, kuja training, nitakuonyesha vile utawanasa hawa. Pole pole. Wazazi wakishindwa sisi tutaweza. Lakini nani atauliza swali? Ni mwalimu ama ni mzazi? Ni mzazi. Please kindly, the church ifanye duty yake, mzazi fanya duty yako, mwalimu afanye duty yake, mtoto afanye duty. Mimi niliwafukuza mpaka nje. Walikuja kunisema? Simuniambie, walikuja kunisema? Niliwafukuza? Kama umekuja na hujafanya homework yangu, na si ya shule, ni ya church, out. Na wakatoka. Ukishamaliza homework yangu ya kujua memory verse, come in. That is the rule and the regulation. And they have become good. Si mumewasikia? Neno inateremka hii na bado, si ndio? Pesa ziko na mwisho. Lakini after this life, there is somewhere else we Go. Na ndio hiyo wamesema ni he? And heaven is real. Heaven is real. Even hell is. Imagine mama umekaa church, baba amekaa church, umekuwa mtumishi mzuri kama reverend, and then aone Samantha akienda hell. How will he feel? Very ama favor. Nimetumia example. Hata mimi ni mwalimu wa Sunday school. Nione ule kijana wangu akienda hell. How will I feel? Bad. Kwa sababu Biblia inasema ufalme wa mbinguni ni wetu na watoto. Lazima tuwaingishe huko cha nguvu. Cha nguvu. Mmekubaliana na mimi? Mnanipenda? Aya, Bwana wabariki. Na tuendelee kuombeana. Ombeeni walimu, kazi hii ni ngumu. Na hawa hawapati mshahara. Kũrĩ arimũ moigaga atĩrĩrĩ, thukuru thirikari nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ĩkũndĩha. Kanitha marĩhagwo nũ? Imagine how they sacrifice. We unakaa chini ya upako wa mtumishi, unafunzwa neno la Mungu. That is refueling your car. Sawa sawa. We unaendelea kujazwa ni kama umeenda huko petrol station. Walimu hao saa ile wako behind. Mimi nimekaa huku more than 2 months. Imagine siku moja tu ya bishop ndio nilipitia hapa tu ya kupitia. Ule bishop alikuwa ametoka Narok. Hiyo tu ati na ilikuwa kupitia. Wao wanasikianga neno la Mungu lini? Please encourage them. Usiwavunje moyo. Let us motivate them to encourage ili kazi ikuwe mzuri. Watoto wenu wakiwa wazuri na kanisa lenu na kesho ni zuri. Na sio la kesho peke yake, ni la sasa na la kesho. Mwisho we nikimalizia, life is a graph. There is a time I was young, I was energetic. Graph ilikuwa inapanda. Kuna time inafikanga, ukikifika 40, 50, inasimama. And then ukienda 60, 70, 80, inaanza kufanya nini? Inaanza kuteremuka. Tumeona? Haya, chukua when you are mdogo. Jichukulie, fanya practically. Jichukulie, inaenda ikifanya nini? Ikipanda. Tufike hapo katikati, kama hujafika it is coming. Kama hujafika it is coming. And then jione sasa umefika 60, uko na white hair. Naangalia kama kuna mzee, ule mzee mzee na shosho. Aha, imefika hapo. Sasa ianze kuteremka. Ehe, inateremka. Teremka. Sasa kuna wakati ulikuwa na nguvu. Kuna wakati ulikuwa na nguvu. Waangalieni hawa vizuri. Sikilizeni kanisa. Waangalieni hawa vizuri. Watunzeni vizuri. Kama ni kuwarekebisha, warekebishe. Kwenye wamefanya vizuri wapongeze, muwapongeze. Kwa sababu muda wenu unafika. Kanisa sikia. Muda wenu na saa hii mnawezekana wako wadogo ndio wao wameanza, na nyinyi mumefika hapo mumekolea tu, mnapumzika. Hamna maneno me. Itafika muda wenu wa kufanya nini? Na wao wakuwa wamefika penye sasa mmefanya nini? You will dance according to their tune. Ni ukweli si ukweli? Ni ukweli. Tuwarekebishe sasa, na ili kanisa letu la kesho tutasema yes Lord, we have fulfilled your purpose. My purpose is to see young children, si pesa. Mi nawaambia kama Petro, fedha na dhahabu mimi si, lakini chenye niko nacho nitafanya nini? Nitawapa. Na ndicho hicho nimewapa. Na chenye nimewapa ni neno la wakae ndani ya Mungu. Tumeongea na wao. Hata after this tumefanya postmortem of ourselves, whether they have done excellence. Kuna kule wameniambia they felt they have done good. Nikawaambia jipigieni makofi. Wakajipigia. Where they did not perform to the level best, nimewaambia waombe Mungu nani? Msamaha. Msamaha. And they still have room to continue running.
Amen.
Nimeongea mengi. Haya, nimemaliza. I am a teacher by profession. Nashukuru mume wangu. I have my first born here pia and the last born. Wakatikati hayuko, ako form 4. Sasa anafanya mtihani. I also privileged to get a good friend of mine.
Ako hapa, hata yeye atawasalimia. Nashukuru mchungaji wenu na familia yake, tumetembea na wao muda mrefu. Si mumesikia? Kutoka 2009 mpaka saa hii hatujaachana. Bado ni ma friends. Unasikianga ma friends? Na ma friends nikulime nikulimira. Hata wao wamepalilia na pia mimi napalilia tu, si ndio? Saa hiyo ingine mtaona kama ninapalilia ama ni mchezo. Sawa? Haya, then I want to appreciate him personally. When other pastors did not see the power in me, he saw that. When others were saying, "Ah, huyu can't," yeye alisema, "I can." Si tumchapie makofi mazuri, eh? Alikuwa ananiambia, "Kanyanga hapa, hapa ni fire, usikanyage hapo." Sikukanyaga, I followed. He was my mentor, alini mentor. Na siku hizi we work with my friend here at Operation Christmas Child, ndio hiyo inaitwa OCC. Sawa sawa, watoto walipata zawadi. Kuna mtoto mmoja peke yake, I hope ako huku, alikuja akaniambia, "Teacher, mimi ni mgeni, nimekuja kwa sababu watoto walipewa zawadi na mimi sasa zawadi si imeisha. Teacher, nitafutie tu kitabu moja, moja tu." In fact nilinyang'anya Teacher Evans, nikaichukua. Akaniambia, "Nipe wiki moja, hizo 12 memory verses mimi nitakuja kama ninakusemea." Nikachukua hii kitabu nikampatia, akaenda. Sunday wakati alikuja alikuwa anazisema kama maji. See, that is wonderful. Ako huku, ako huku. Kuja. Hata sijui kama mama yake ako huku. Huyu mtoto ni mzuri. You nurture the child. Nileteni. Sijui kama mama yake ako huku ama baba yake ako huku. One week na amesoma the 12 memory verses. Alikuwa ananisemea prrr, na hajapata zawadi. Lakini niliomba mkubwa wangu, I'll only bend the law, but I will not break the law. Hivyo ndivyo tunafanya Kenya, si ndio? We are bending the law. Kuja. We are bending the law, but we are not breaking the law. Mami ako huku? Baba ako huku? Haya, tumepata mshirika. Eh? So kazi yangu haijakuwa in vain kukuja, si ndio? Tuchunge huyu mtoto. Inaweza kuwa atatuletea mama na baba wakawa washirika. Imagine one week, only one 12 memory verses. Na kuna wazazi wako huku, I want to challenge you. Kijana yako anaenda ball, anasahau kuna kufanya memory verse. Imagine hata graduate. That is me. Atalia, but there is another chance next year. Ukienda college or university, ukose kumaliza semester, do you graduate? There is no graduation for that. Tumchapia makofi mazuri. Enda ukasalimia mchungaji, nimekupa hiyo ruhusa. Aya, very good. Tuko na mshirika? Tuko na mshirika. Walimu wamchunge vizuri, wampeleke discipleship, alafu pia atakuwa mshirika mzuri, si ndio? Mcheze, anaweza kuwa teacher wa kesho. Sawa? Wa Sunday school. God bless you. Sasa nataka nimkaribishe rafiki yangu akuja atusalimie. Briefly, OCC, we give children gifts, we disciple them, and then we multiply. That is one way of multiplication. And this one, when after graduating, the reverend will commission them. Mtaona itakuwa officially commissioning, such that wataenda na kila mmoja wao, after some time I'll come back. Kila mtu lazima atanionyesha mwenye alilete. Then tutawafukuza juu nyinyi ndio wengi wadogo, sisi tutakuwa wengi. Tuwafukuze nje mkachomwe na jua, hii ikuwe cathedral yetu na nyinyi mwende mkajenge mega huko. Ama namna gani? Si unaona wazee wa kanisa hawataki kuchapa makofi hapo? Sisi tutawafuku kwa sababu tutakuwa tumeshakuwa multiplied kualiko, si ndio? Na tunasemanga Walio wengi wapi? Wapishwe. Asanteni.
Thank you so much. Praise God. Mi si mwalimu, so Kiswahili inanichanganya. Praise God, church. My name is Catherine Jambi, and I want to appreciate Reverend George and the leadership of this church for partnering with us. So like she mentioned, it is Samaritan's Purse, Operation Christmas Child, na ni ya Franklin Graham. Franklin Graham is currently the person who's leading the project, but ilikuwa ya Billy Graham, who was the father. And so we want to say thank you so much. I represent the international team. I am an international field representative representing 7 countries in East Africa. And so she invited me to come. Yeah. She invited me to come and just celebrate with you. And I want to ask and request. Is that online? Okay. So what I'm going to do, I did journalism. I'll go and pick it up and edit it, okay? And so that in January, I'll be going to the US, I will share the clip with the team there. Yes. Yeah. So mtajulikana, na mkiona wageni huku msinisahau. Msijaribu kunisahau. Na tumebarikiwa, and I think she has said it well. I don't want to take any more time. Parents, your child has learned about sharing. Do you share at home? Do you teach them to share? Your child has learned about, wanacheka, haya, ni kama hapa kuna maneno. Yeah. They've learned about love. Love your neighbor as you love yourself. The discussions you have in that house about your neighbors, are they about love? You can be having very bad neighbors, but do you reflect that with your children? Usicheze na watoto hao ni nini, wachawi, or do you pray? Do you call your children and tell them, let us pray for our neighbor? So kazi imefanywa na mwalimu, si ndio? Kazi imebaki nyumbani. Kazi imebaki wapi? Nyumbani. Please, parents. The Bible says, they said, Mark 10:14. And Jesus said, let the little children come, for the kingdom of God belongs to such as them. And we've been told, if all of you didn't receive Christ or know God, would we have a church today? If these children do not know the Lord, we will not have a church tomorrow. So take good care of them. Na mbarikiwe. Asante.
Okay, before you sit down, please come. I want you to share that story of yours. Hallelujah.
Nimekaa na wazungu, naangaliaga time. Wazungu na time. Wacha nikwambie, ukichelewa. When we are doing meetings and we say it's 8 p.m., that means 10 minutes to 8, we are catching up. Okay, tunajuliana, ha? And then 8, the meeting starts. So I was just trying. So I was sharing a testimony in the pastor's office. So for me, I got born again when I was after 18 years. Why? My mother never used to go to church. So the only things I knew about God were from CRE lessons in school. Okay? So what would my mother do? On Sunday, it's her day to clean and wash and tidy up. So she would put reggae music. So unajua kuosha inataka psych. Eh? Nimeona hapa watu wakidance, moradhime, inataka psych saa zingine, si ndio? So she used to put reggae music, Glenn Washington, all those reggae artists. And so that is the only thing I used to know, reggae music. And so for some of us, I remember both my father's family and my mother's family, I had never seen a Christian. I'd never seen, because none of my family members ever Went to church. It was unheard of. And so how did we start going to church with my sister? A church, oh, by the way, nyumete Murang'a, kizungu isikudanganye. So what used to happen is that there is a Baptist church that was opened by some guys, some young people opened a Baptist church. And so because it was like that house, we started telling, and we would hear the music, eh? We would hear the music and we would see some young people going to church. And so we devised a way of going out because my mom was very strict. Hata 15 minutes, usikae kwa duka, usikae sana. Unless ulipata line ya mboga. Lakini usika. So we would never leave. Unaona venye sahi tuko na holiday ya 2 months. Tutakaa kwa hiyo nyumba mpaka hiyo nyumba itukubali. And so we would not go anywhere. And so we started devising a way. And so we said, so one time we used to do computer schools hapo juu, Geka Center. So tukasema, kuna kachurch hapa, wacha tuende tuambie madhe, tutakuwa tunaenda church Saturday for practice na Sunday for service. Kweni atakataa kanisa. So we used to go to church. We never used to go to church to know the Lord. That was not our intention. We were going to church to stay away from home for some few hours. Okay? So that we feel normal as young people. Si ndio? Watu wakifungua shule tutakuwa na story ya kusema. Si ndio? So that is the reason why we were going to church. Okay? So now when we went to church, we found such teachers. Say praise the Lord. We found, that's how we came to know the Lord. I've been born again for close to 20 plus years. I have served the Lord. I have tasted the goodness of the Lord. And let me tell you, these children need to know the Lord. If you are going, kwanza hawa wamepark karibu, pale kuna nini ya nini? Ni MP ama ni Governor Koimburi? Ni Governor. Sasa tulipark hapo. Okay? This, let me tell you, these children, I deal a lot with youth. These guys are smart. Si kama sisi. These ones are smart. These ones, there will be the lawyers who are born again. The advocates who are born again. The pilots who are born again. Si ndio? We need them to be born again so that our society can change. So please support the work of God. Ni mwalimu kama huyo. Please, kama una feel uko na mwito wa kukua kwa Sunday school, mi ni product. I'm a product of a teacher. That child that has said, that one, whose parents are not here, let me tell you, because of being born again, I have prayed for my mother. She's born again today. I have prayed for my sister. Today she's born again. And today I continue praying for my brother. He knows church, but I continue to pray for him that he will also get born again. So venye alikuwa anasema multiplication is true. That child will get born again. I got born again, and my family know the Lord. Even my cousins got born again because I was born again. So the multiplication will come. So that for the teachers that are teaching children, I always pray for them that your children shall never go astray because of the work that you're doing in the kingdom. Nambarikiwe.
Oh, sorry.
Yeah. Amen. Najua siku zingine Yesu alihubiri kupitia the law of Moses, wakati mwingine through parables, wakati mwingine through feedings. Amen. Alikuwa na njia nyingi za kufikia wananchi na dunia na multitudes. Nauliza hiyo mwingine, kuanzia asubuhi kuna kitu imeshika? Mwambie hiyo ndio mahubiri ya siku ya leo. Ulize amehubiriwa aje?
Yeah. So, Teacher Director Evans, karibu. Yeah. Kanisa ni, si nimewambia sasa mjaiona hybrid inakaaga hivyo. Kanisa imeisha. Bwana wetu apewe sifa. So you want this graduate. So sasa itakuwa the next phase. Maana mahubiri imefanya nini? Nani anataka kuokoka? Hallelujah. Nani amesikia atachange kitu? We have so many people out of Korea. Bwana wabariki. So karibu.
Amen. I know much has been said. Na sitaki kuwaeka sana, but remember, for the sweetness of everything, we are going to share a cake to feel it. Amen. It's been wonderful. Madam Mrs. Kamau, for sure, ni rafiki na msaada wa karibu. When I joined KAG, nilimpata, and Pastor, when I see that young man, Jeff, I became director when she was expecting that baby, and she never came back. So I can see we are doing good thing. Amen. So for now, kama vile mchungaji alisema, tuko walimu wengi katika idara yetu ya watoto, but wale wanaoongoza kwa graduation ni mimi na teacher Joyce, kwa sababu klasi yake na yangu ndio ina graduate siku ya leo. Next year itakuwa ni hiyo class ingine. Is it, mwalimu? Kwa sababu hata next year we will have the same program, na it is a very good program. Bwana tukuzwe. Ukisikiliza vizuri mahali walianzia, they have been introduced to where they came from, where they are right now, and what they are supposed to do. Bwana asifiwe. Mwalimu, kindly don't go. I want you to come with those certificates. And then the last topic is called Tell Others. Kuambia wale wengine. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio tutamuomba mchungaji. Mchungaji, hata nilikuwa naulizwa kama utawapaka mafuta. Si ndio, Mrs. Kamau? Whether they will be anointed that they go out and tell others. Because we need this church. We need another church. Amen. It has been announced. We need another church. Amen. So I think teacher come with those certificates. And also we are very much privileged to have the team. I hope we are doing it the right way. Thank you very much. It is our first time and I'm grateful that we are trying. Si ndio? Si tunaendelea vizuri? So what we are going to do, because of the interest of time, we are going to call our watoto wetu graduate. We are going to call them in the presence of our, we have a regional director, Mrs. Kamau ni Nairobi regional coordinator, if I'm not wrong. And then we have Madam, who is international. So in their presence, we are going to issue these certificates to tell the world and to tell you as the witness that they have gone through it and they have done it satisfactory. Eh? No. Ile ya kubarika. Sak. When you are satisfied. Ebu tuambiwe na yes? Basi ndio hiyo nilikuwa natafuta. Ya kwamba tumeridhika, wamefanya vizuri, si ndio? So mchungaji, tunakuomba kama kiongozi wetu na msimamizi wa Mungu katika haya madhabahu, utaweza kupatia hawa certificate. Nitakuwa tunawaita, tutawaleta hapa mbele wakishapata cheti zao, alafu pia utawaombea. Sijui kama watapakwa mafuta, lakini nataka uwatume. Katika hii kitabu kuna nafasi ya kusaini ya kwamba mtoto amesoma na wamesaini, mchungaji, nimesoma, nimeelewa na ninaenda kuambia wengine.
Na msisahau hayo, si ndio? Si kuna nafasi ya kwenda kuambia wengine. Tukasema unaanza nyumbani, unaenda shuleni na marafiki kwa njia. Saa hii tunaenda holiday. Unaenda kuambia ma cousins, si ndio? Hi cousins, eh? Mnawaambia, achana na hii ya wanasiasa. Mnawaambia kuhusu Kristo, mnawahadithia hizi hadithi za ufalme wa Bwana. So mchungaji, nakuomba tena, utanisaidia. Nataka kuanza na viongozi wetu na walimu kuja teacher. Yes, thank you. Karibuni, karibuni pia hapa. Mtanisaidia Teacher Joyce. Tuko na, nikikuita jina kama mtoto unasimama na unakuja. Rufus Moirore. Sorry. Rufus Moirore. Where are you? Okay. Nimekumbushwa kitu. Tunapowatuma, tunawatuma na Biblia. Wapeleke Injili. Na ndizo hizo Biblia zinakuja. Asante. Naomba tu media mtuchukulie hizo picha, itakuwa ya baraka sana. Niko na Biblia hizo, ukishapata yako uta. Amen. So next is David Shege. David Shege. Usiende, wakae tu hapa kwa madhabahu. Yes, David Shege. Tuko na Favor Wanjiku. Favor Wanjiku. Favor Wanjiku. Haya, Favor Wanjiku. Kuja mwalimu. Then tuko na Eunice Wangare. Eunice Wangare. Followed by Ian Ngugi. Ian Ngugi. So, Ian Ngugi. Samantha Wambui. Debra Wahu. Yeah. Juliet Wamoyo. Michelle Nyakero. Bernard Muchora. Precious Joki. Precious. Yes, teacher. Ian Joro. Gabriel Wanyoro.
Joro. Gabriel Wanyoro. Michelle Ngendo. Tania Jerry, Tania. Teacher. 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 Tania Jerry. Hope Jerry. Tania Hope. Come quickly. Fuatiwe na Solomon Kariuki, Carson Kimani. Solomon na Carson. Yes, teacher. Followed by Grace Wambui na Joy Waruguru. Masi Muthoni. Masi Muthoni? Yes, teacher. You have Masi Muthoni na Karebu Mureti. Karebu Mureti? Mureti? Masi na Kareb. Then we have Samuel Kamau, Joirin Mugore. Shamsia. Shamsia Wanjiru na Ella Chepchumba.
Wanjiru na Ella Chepchumba.
Alpha Mwenda. Thank you. I'm told Deborah is not in, so ma'am, afterwards. Tukimaliza. Alpha. Shannon Mwelo. Brian Gugi. Austin Juguna. Emmanuel Maina.
Emmanuel Maina na Austin Njuguna. Thank you, Joki Beatrice. At least umemaliza hii. Joki hakutaka kuachia katikati. So despite akiwa mbali kwa masomo alisema akamilishe. So we have Beatrice Joki na pia we have Mary Wanjiku. Mary Wanjiku. So Victor Gitau na Pauline Wanjiku. Pauline Wanjiku, Victor Gitau. Where is Pauline? Lewis Kimani na Evania Wambui. Evania. Purity Muthoni, Purity Wambui. Na Purity Nyambura. Come, you pure Purity. You start with Purity Muthoni, Purity Wambui, Purity Nyambura. Then we have Joshua Kariuki na Stephen Mwangi. Joshua Kariuki, Stephen Mwangi. Yes. Joshua Kariuki na Stephen Mwangi. Purity Nyambura. Purity Nyambura ako? Ann Wambui. Purity Magiri. Grace Wambui, Grace. Grace Wambui. Winnie Wanjiru. Abigail Waithera. Purity Ayuko Nyambura. Joyce Mumbi. Ryan Nganga. Michelle, sorry, Michael Kongo. Lydia Wangari. Hannah Wanjiku.
One. Hallelujah. Bwana asifiwe church. Hallelujah. Are we proud of our children? Glory to Jesus. So, as teacher work out for some hiccups zilikuwa pale about certificate they will be getting, those two of them. I think they are, thank you. They are getting them in a minute. I want to pray for this great team that Lord has given us. So even as we set them out there, they will do a great job for the kingdom. Amen. Yeah. Are we ready to represent God out there to our friends and cousins? Uh-huh. Bwana tuwape sifa graduates. Uh-huh. Tukingojea wale wengine so that we pray together. Who will influence other, you or your cousins who don't know about God?
Praise the Lord.
Who will be influencing the other person? You ama your friends? Huh? You. Uh-huh. Utawaambia kuhusu Kristo? What do you know about Jesus Christ? Uh-huh. Savior, your friend. How will you tell your friends and your cousins about him? Wow, thank you. God bless you. Okay. Kuja mgeni wetu so that we also give Asante.
Praise the Lord, my soul. Oh, my soul. Praise his holy name. Sing like never before. Oh, my soul. Praise his holy name. Praise the Lord. Praise. Oh, my soul. Bless his holy name. Sing like never before.
Are we here, press?
Oh, my soul.
Haya, kabla turudi hapa juu, naomba tushuke chini tuangalie madhabahu so that I may pray for you. And also I will be commissioning you to go out there and represent our Lord Jesus Christ.
Savior,
Amen.
Savior.
Thank you, thank you, President. Okay. Angalieni pande hii. Asante. I remember when I received Jesus Christ as my personal savior, I was maybe some of your age here because I was in class 7. I was in class 7. Though I was brought up in church, but I received Jesus Christ as my personal savior at class 7. And when I received him as my personal savior, I moved out there in break time and also during weekends, and I was able to share about Jesus Christ to my friends. And most of my friends, your parents know more, some of my friends like Kibet, other people, I was able to share them about the love that Jesus Christ has for us.
and how he died for us. And most of my friends today, they believe in Jesus Christ. Sawa sawa. So you are also an ambassador. As you move out there during this holiday, you will meet so many friends. Some of them, they would want to influence you in a long way. But it is my prayer that you will influence them to be a disciple and one of us. Are you going to do that for us? So I will bless you and pray that God will guide you. You have a great life before you. Some of you will be so great in this nation. You will be professors, engineers, doctors. And I can see so many offices here. In those offices and in those places, in those big schools, represent our Lord Jesus Christ. Let people love him. Let people have a good understanding of him. And because now you have a Bible with you, you have been taught, may you go and represent the church out there in a better way. Hallelujah. Kwa hivyo walimu, I pray that you may come and start with me and also elders and our guests as we lift our hands and bless this great team. They will represent us outside there. Hawa hawatakunywa, dunia haitawameza. Amen. But they will bring many of their peers, many of their age to this wonderful journey and also to this wonderful kingdom that we are serving. Wazazi pia tuinuke juu na miguu yetu. Asante.
I give myself away.
Haya.
You can use me. I give myself away. I give myself away. Though you can use me. I give myself away. I give myself away. So you can use me.
Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ, I speak blessings to these little ones before your face by the name of our Lord Jesus Christ. Even as they go out there to represent you, whisper life and bless life in their very lives, that whatever thing they will do and say for your kingdom, Jehovah Father, you will back them, you will seal it in the mighty name of Jesus. They are blessed of you. And God, we announce and we declare in this altar that they will start a great army to fight for you and to represent you in every area of their lives in the mighty name of Jesus. Lord, may they love you and let this love grow to fill the whole world in the mighty name of Jesus. May they be light to their very families. May they be light to every institution they will step in, in the mighty name of Jesus. Lord, let your love guide them. Let your love guide them, oh Jehovah.
Yes.
We bless them as a church, and we pray that you get hold of them. Do not forsake them.
Yes.
Do not leave them.
Yes, Lord.
But Lord, may you be there with them forever in the mighty name of Jesus.
Yes. Name of
And now, even as I commission them to go out there and share about you, To their peers, to their friends, to their family members, even as they pray in their daily prayers. Lord, may you be close to them to fulfill their wishes and to fulfill their prayers in the mighty name of Jesus. I bless them, O Lord. Na naomba Bwana pia uwe pamoja na wao kama kanisa mfalme, tumewaweka mikononi mwako na tunakuaminia haya maisha. Hawa watoto Bwana tumewatenga na ulimwengu, watakuwa jeshi kwa ajili yako. Na mfalme, ninakuomba ya kwamba ulimwengu huu wanapokuakilisha hautawanyima mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo, because they have a love for you. Doors before them will open in the mighty name of Jesus. They will not struggle, but Jehovah, your favor will rest upon them, and every area of their life, it will be blessed because you will be there with them in the mighty name of Jesus. We bless the teachers who have labored to see them to the place they are in the mighty name of Jesus. Continue to empower them. Continue to give them more words. Continue to give them more loves for your children in the mighty name of Jesus. Na Bwana, ukitenda vile, jina lako lihimidiwe, litukuzwe na liinuliwe. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi twaomba na kubariki hawa watoto. Amen. Amen. May God bless you in the name of Jesus.
My soul says yes,
Na sasa mtoke pale mwende mtumikie Bwana.
says yes, says yes.
Nyinyi ni jeshi la Kristo. Amen.
My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to their soul says yes, their soul says yes, says yes, says yes. Their soul says yes, says yes to your will.
Walimu, teachers, yes. Teacher Esther, kuja na rafiki yako hapo, mtusaidie. You want to cut this cake.
Amen. Na wazazi tusitoke. Ni vizuri, si vizuri kuwa unaacha sherehe ya watoto wako. Unajua unaoneshana si ya maana. Eh?
Asanti, mtusaidie.
So please let us tare kidogo so that we see them through this process.
Yes, protocol tusaidie, tupande hapa juu. Na naomba viongozi wetu. Yes, come, kuja. As wanapoipanga, as I said, we have a great friend with us here. Na there is something hatujamalizia. Kuja Mrs. Kamau. We also had a session of gifting na nitamuomba ataweza kutuelekeza kwa hiyo. Si itakuwa ya baraka? Madam? Itakuwa ya baraka. So karibu sana na utusaidie wanapoendelea.
Haya, sisi wote tumefanya vyema, lakini kuna wale outstanding. Out, and we give credit where due. Si ndio? Mi sijui majina ya watoto wenu, but I have been observing. So I know. Nikisema I'm rewarding someone, kuna kitu niliona. Mimi siwajui. Ni Mama Ngendo tu nakumbuka kwa sababu tulikuwa tunapika na yeye kule Varsity Aim watoto wakikuja camp. Si ndio? Tumchapie makofi. Tulifanya kazi mzuri na yeye na alijitahidi. May God bless you. Na usiache kufanyia Mungu kazi. Tuendelee.
So siwajui, hata wengine siwajui majina, ndio nimeendelea kuwajua polepole. But I feel I want to award them so that as a way of motivating the rest. Kama walikuwa wamelala waamu na pia wafanya kazi vizuri. So niko na special gift. It is not money, it is not gold, it is not silver, but just a small token, si ndio? I will start with the Reverend. Ya, nataka Reverend atakuja kwanza, nimpe gift yake, alafu mam atakuja niwape gift yao. Gift ya kwanza ni yangu, gift ya pili ni yangu na familia yangu, to say thank you for the journey we have walked, si ndio? So the first gift is here. The first gift is aya. Can you see the colors here? Yeah, hao watoto wamekuwa wakisoma. That's what we have been doing very early in the morning here. Kama mtoto wako amekuwa akikuja saa 4, saa 5 amepoteza. Usimwache mtoto kama amelala. Saa hii ni kuba? Setani bado anafanya nini? Kazi. They have learned the colors. Tulisoma color golden. It reminds us we are going where? Aha, we learned about color black. It reminds us what? That we are all sinners. And because God loved us so much, He gave us the color red that reminds us we are washed with the blood of, we are washed by the blood of Jesus. And then after being washed by the blood of Jesus, you must stay a righteous life. Which color reminds us about righteous life? Color white. There is one more color that is not here. It is color blue. Color blue reminds us that we have a helper. Who is our helper? The Holy Spirit. And then finally we have color green tells us what? We must continue growing like a who? Growing to become a mature Christian. Wamesoma ama bado? Ay, raudini wapeleka marathon. So the first gift ni ya Reverend. Hata yeye atakuwa kila saa aiweke kwa Biblia yake. Akienda hivi kusoma anakumbuka that he still need to go where? Heaven, the golden color. Na imkumbushange pia ama asifikirie ati sasa amefika. We are still going to heaven even though we are sinners, and we need the blood of Jesus so that it can wash all our sins, so that we may live a holy life. And then we continue growing until Jesus come back as a mature Christian. So, karibu. Sawa sawa. Sio imepita fedha na dhahabu? Ndio. My next gift, I want to gift my visitor. Karibu. Tumchapie makofi. Pia yeye ataenda kuweka kwa Biblia yake akumbukange hayo maneno. Shika. Yeah. Anasema tupigwe picha. Haya. Asanti. Alitoka mbali na akakubali mwito. So I also want to appreciate her. Then niko na watoto kadhaa pia. I also want to appreciate them. Na pia teachers, kwa sababu this job sijafanya peke yangu. Si mnasikia majina siwajui? Wengine hata wangeongea na huko mwalimu ndiye alikuwa ananiambia huyo anaitwa fulani. So I want also to invite teacher I also want to invite teacher Evans. Aha, hata yeye nataka nikifika heaven nimuone huko. So kaza mwendo. Sawa sawa. Yeah. Very good. I also want to appreciate Teacher Joyce. Hata yeye alikuwa kwa hiyo class. Teacher Joyce.
Always remember this. Tumekuwa tukifunza na yeye hii maneno. I also want to call Teacher Esther. Pia yeye tumekuwa na yeye. Sawa sawa. Aha. Teacher Angela. Ako wapi? Ako nje na watoto. Ako wapi mtu wake? Nasikia ako in the house. Mtu wake jo. Tumchapie makofi. Ndio ukuwe unampa ruhusa. Watoto wakisema wanakuja Saturday, unampea ruhusa. Si mnasikia nimemwombea ruhusa? Mi ni mzuri. Lazima nikuwe advocate. Haya, tena tuko na Teacher Shiro. Teacher Shiro ako in the house. Teacher Joyce. Kuna ule teacher mgeni mwenye alikuwa shule. Anaitwa teacher nani? Joki. Joki is in the house. Haya, wachukuliwe na Teacher Evans. They have their dads. Wow. Kwanza Teacher Shiro alikuwa mwanafunzi wangu wa Sunday school. Hata mimi nataka kuona hao wazazi wenye wame upbring mtu mwenye ananifuata in line of duty. Wako in the house? Naomba waje. Let's appreciate Teacher Shiro. Alikuwa mwanafunzi wangu wa Sunday school. Thank you. Let's give them a good clap. Labda hawajaipata opportunity ya kuwapigia makofi. Wachapieni makofi mazuri. Thank you. Thank you for bringing that beautiful lady. Mtampelekea zawadi yake. Wonderful. And then we have Teacher Joki. Ni student, lakini bado amekuwa pamoja nami, amekuwa akikuja kusalimia watoto. Haya. Mami is in the house? Yes. Tuwachapie makofi. Wacha kuwa na wivu bwana. Love your neighbor. Hayuko? Ama mami hataki kukuja? That's for Teacher Joki. May God bless you. Then before I go to the children, there is no home without a mother. Sasa si mama yetu akuje. Amekuwa akiniambia welcome, welcome, welcome. Hata wengine kama hamkuwa mna notice nimekuja, yeye alikuwa ananiambia welcome. Lazima apate present. Wow. Yeah, thank you very much. Haya. Ninataka kutuma watu hapa ili waende wakahubiri Injili. Si ndio? Si tumesema we are commissioning them. Haya. Before I go to that line, niko na two children. Si ati they are best or si ya kwamba ati ni wazuri kuliko hao wengine, but they have shown that motivation of moving pamoja na mimi hapa kwa hapa. Hawaniachi, eh? And there is only one boy out of them mwenye nikiuliza swali, kuna zingine zinakujanga kama makombora ya CRE, eh? Usicheze. Mwalimu lazima ukuwe msomi. Mwalimu lazima ukuwe nini? You love the book. Hata jana nilikuwa training, nilikuwa bado naendelea kusoma, sijazeeka, naendelea kusoma. Hata pastor wenu si anasoma? Sasa wewe kama umekaa husomi, ha? Acha tu, hii world inaenda bio bio. There is a boy in preteens. Nikiuliza swali, there is one day I asked them, I drew the four regions that Jesus walked around. Kobora ilianzia hapo. The life of Jesus. Jesus hakuenda pahali kwingi kama huyu mwenye anatuambia anaenda 7 countries. Alienda only 4 regions. Moja ilikuwa Galilee, Samaria, Judea and Perea. Ngapi? The whole time of Jesus. Now that you'll see it in the four distinguished views. And they give us one good news. That is Matthew, Mark, Luke, and John. Nikawafunza cities in the towns, in the regions. Nikaanzia pale Galilee. Nikawaambia kuna Capernaum, Cana, and then Nazareth. Kwenye kwa kina Jesus. Kuna kuko kule Galilee. Ndio alienda wedding Cana of Galilee. And then akateremka hapo chini ndio inaitwa Samaria.
Akapata the woman at the well akichota nini? Maji. Na kuna town inaitwa Samaria and then Sychar. Jesus alipata huyo mama Sychar. Iko ni town in Samaria. Then hapo chini there is the town of Arimathea. Si tulisikia Joseph of alifanyia Jesus nini? Ati alimbebea msalaba. Hebu sikia hao wanafunzi wako. Ati mwenye alisaidia Jesus msalaba? Simon of, si mnasikia vile makobora zinaanzanga kukuja? Zinakuja hivyo. Lazima Biblia ikuwe on your fingertips. I'm just challenging you. And then nikawaambia about Joseph of Arimathea. Yeye tumesema ndiye aliomba ruhusa, akatoa mwili wa Yesu akauzika. Sawa sawa. Kuanzia leo unajua karoheni, karoheni. And then utateremka pale unakuta Jericho. Niliwauliza hawa preteens, what happened in Jericho? Only one student could answer my question. Na nilimwambia come and whisper in my ears. Na nikawapea homework. Hawakurudi kuniambia. Hawa. Sasa huyo mwenye alinijibu si anajijua? Akuje. Kwa sababu amekuwa akienda na mimi hapa kwa hapa. Jirete, jirete. Tumchapie makofi. Makofi. Mama yake ako huku. Mama ako huku. Baba ako huku. Baba na mama wakuje. Kujeni niwasalimie. You are bringing a good product. Huyu na ni mama ataniambia, baba saa zingine anaenda kibarua, si ndio baba? Thank you. Thank you for bringing this son. Mami, huyu anaendaga ball? Yes or no? Anaenda. Na Biblia anashikanga lini? Juu huyu Bible hapa. Ama ni genius? Oh, mumesikia? Wazazi mumesikia? Hebu waambie kwa sauti wasikie.
He has time for it, for the Bible.
Mumesikia? Haya, wacha acheze tu ball. Wakicheza wako pamoja na kazi yake anafaa, lakini ako na time for the Bible. Sasa huyu sitampea kama hao wengine. Unaona Sade ukikuja hii kachupa saile unakula neno, kula neno, unachota tu maji, unakuwa na afya ya mwili na unakuwa na afya ya kiroho. Sawa sawa? Thank you. Kuja upigwe picha hapa na mom na daddy. Outstanding in the word of God. Sijachagua, I am fair and just. Sawa sawa? Very good. Thank you. Then asante sana, endelea kukula neno. Wacha walale. Haya. So tumesema ukitoka pale Jericho unaenda Jerusalem, unatoka Jerusalem unaenda Bethlehem. Jesus was born in Bethlehem and he died in Jerusalem. Zote ziko Judea. Zote ziko? And then tulisikia kastori ka kina Lazarus and Martha and Mary. Si tulisikia? Haya, hiyo iko ng'ambo ya River Jordan. Vuka River Jordan uende ng'ambo ile, huko ndio utapata town of Bethany. Sawa sawa? Biblia mnaisikiaje? Iko sawa, si ndio? Lazima tukule neno. Haya, I have another beautiful girl. Yeye alichangamka tu, anaendelea. Ndio maana nimechagua a boy and a girl. Huyo girl kwa kuiba sawa, memory verse sawa. Sijaangalia hiyo tu mambo mengine, lakini nitaendelea pia kumchunguza. Nataka akuje, anaitwa Joerin. Tuchapie Joerin. Mama yake ako hapa? Baba yake ako hapa? Baba ako? Hayuko? Ni mami. Mami ndiye anaangalia hii mzuri, eh? Wonderful. Hii ni gift yake. Hata yeye atakuwa anabeba tu maji akienda shule, si ndio? Na ukiwa home. Very good. Hii maneno mnaona inaendaje? Tuachie hapo. Haya. Si nilisema niko na mtoto mwenye alinizangaza. Na yeye hakupata gift. Ulipata gift?
Hapana. Sasa hapo ndio niliambia mkubwa wangu afunge macho. Gift haitakikani kupeana wakati kama huu wa graduation. But I'm just bending the law, si ndio? Sasa nataka akuje. Pia nitampe gift yake asikie kama wale watoto wengine. Sawa sawa? Kwanza yake ni special. Let's celebrate. Wow. Sasa kuja hapa. Lazima ni promise. Unaona hilo neno ulikula? Ukienda home, abiaga mami kaa chini nikuambie. Baba kaa chini nikuambie. Leo teacher wetu alisema, whenever you remember the gift, remember the word, remember to share. Okay? Tumchapie makofi mazuri. Then niko na kasichana kangu. We, simulisikia vile walikuwa nasema? Walikuwa nasema nini? Presentation, memory verse, and then wimbo inaanza. Hata hamkuwa mnajua inaanza wapi, si ndio? Niko na kasichana kangu hapa kalikuwa na wimbo, kuja hapa. Kenye walikuwa wawili walikuwa natuongoza. Mlikuwa Jairin na nani? Aha, come. Tumchapie mami ako huku. Yeye ni wa kwaya. Ako wapi? Aya. Hey, tuchape makofi. Si mnaona? Mimi siwajui. Mimi na nature tu talents, si ndio? Hata baba umhubirie hii. Kwani you want to cry? You are happy? Yeah, very good. Hakuona gift ikikuja, si ndio? Na amejikakamua memory verse haikuwa inakuja lakini alijikakamua, si ndio? Very good. Thank you, thank you. May God bless you. Haya, haya. Niko na one daughter. Huyo kwanza tulipitana. Na nitawaambia vile niliwaambia, hiyo usishike, we, hiyo usishike. Nilimwambia ukuwe wa bishop, ukuwe wa overseer, ukuwe wa nani. If you will not fikisha my standard, you will not graduate. Na nakwambia kalijikakamua mpaka baba alikuja kuniambia wakiwa na mama ya kwamba aliweka effort. Aliweka? Aya, nataka Samantha. Tumchapie makofi. Hey, hey, hey. Huyu msichana alijikakamua. We! Ha. Alikuwa anasikia baba akuja na mama. Alikuwa anasikia hata graduate. Anasikia not me. Not this time round. Nakwambia. Si ati favor hakuwa, but unaangalia there is a child who is okay. But unakuta haka kamejikakamua sana sana sana. Shika mami. Well done, well done, well done. Congratulations. Alijikakamua. I learned, si unaona? That is the emotion of being happy. Hakuwa anaona zawadi ikikuja. Sasa oneni. Very good. Thank you, thank you, thank you. Niko na zingine kama tatu, lakini nataka watu wa kukata keki na kabla niende. Sitarudi nazo. Kama umeamua, umeamua. Kuna mtu nimekumbuka. Wakati nilikuwa huku nasomesha, sijui kama huyo mbaba ako huku. Kuna mbaba alikuwa anakuja anakaa pale. Na kila Sunday, teachers mtanisaidia. Alikuwa anakaa pale, na kengele ikigongwa, ananiambia asanti teacher, hayo mafunzo ni mazuri. Ako huku. Alikuwa anakaa pale, ni baba ya nani? Ni wa kamera. Ako wapi? Wa kamera ako wapi? Hayuko leo? Sasa ona. Kuja, nani atamchukulia? Kuja teacher. Alikuwa anasikiliza haya mafunzo ameyafuata hapa kwa hapa. Kunaye mtu wa mwisho. Sijui, ngoja, simama hapa. Simama hapa. Sijui kama mnamshughulikianga kila siku the gate man. The gate kila asubuhi lazima agenisalimia na aniambie karibu. Hata kama wengine hawakurealize my presence. Mtu wa gate man ako pale, utampelekea. Si mnaona? Am I fair? Very, si ndio?
Vizuri, but lazima tuanze na discipline. Sasa hii ya mwisho nitakwambia nitapee nani. Asante. Sasa tunataka kukatiwa keki. Tuko na keki mzuri sana na ni mzuri, usicheze. Pastor amefanya kazi, tumchapie makofi. Aliniambia lazima tukule keki, si tunaiona? Moja inasema I. Sema I. I know the gospel. I grow in the gospel. I share the gospel. Mambo mangapi? Lazima ujue ne, ukue kwa ne, na ushare ne, tusikae nayo, si ndio? We have to share the word. And then the other one inasema congratulations to TGJ class 2025. Classes zimeanza. Mkubwa wangu ako pale. Nitaongea on your behalf. On your na timu ingine ya Nairobi. Ndio tuone hii program itaendelea. Kwa sababu mko na watoto wengi, Mungu amewabarikia. Niliweza kuwapea gift ngapi? 150. Na mko na watoto wangapi? 300. Hebu sikia. Kwa hivyo nusu hawakufanya nini? Na wale tunaenda kuleta, kwa sababu hawa wasiponiletea watoto wengine hapa, I'm checking at you. Sawa sawa. So kwa hivyo kutakuwa na increase such that maybe hata tukipewa 150 haitatosha. Ingawa sijui, tutaendelea kuzungumza chini, alafu tuone vile tutasaidia kwa capacity yenye ako naye na team ya Nairobi. I represent Nairobi team. We have several teams in Kenya. I represent Nairobi team. I am the prayer coordinator. And kwa sababu hiyo vitu yote from far to here inahitaji prayers. The donors need prayers. The volunteers need prayers. Si ndio? Every stakeholder need prayers. If we will not pray, vitu hazitakuja. Kuna mtu wa serikali hapa? Pastor niambie, kuna mtu wa serikali hapa? Kuna mtu wa serikali? Umwambie asinishike. Unajua tunakujiwa. Umwambie asinishike. Haya, I want to say this. Please kindly, my sisters and brothers, let's continue praying for the government of Kenya. Let's continue praying for the economy. Kwa sababu last year, ako witness, Kenya tulipata container 15, 10 and then 5. Unasikia? Tulipata container 1, 2, 3, 15. 5 zilikaa sana kule Miritini kama zimeshikwa kwa sababu ya tax. Tax yenye imelipwa this year, it was so big such that our donors have declined up to 5 containers. Si mumesikia uoishe? Si ndio? Even me, I felt that one container holds 7,200 gift boxes kama hiyo yenye tumempea, together with the running materials kama hiyo vitabu na Bibles. Imagine kama tulipata container 15, tumerudi mpaka 5. Is it rising? Gospel inaenda juu ama imeanza kufinywa? Imeanza kufinywa, si ndio? Tuko na kazi. Wangapi wananiahidi watatuombea? Hii kazi si mchezo. Na ukiahidi unajaniahidia mimi, umeahidia Mungu. So ukiinua uinue ukiwa umemaanisha. Wangapi watatusaidia kuomba? Thank you. Catherine, you can see that they will partner with us in prayers. Tunaomba kama saa hii tuko na kuna maombi yenye imepita, lakini sisi Nairobi Legion tutakuja, mimi nitakuja kwa sababu I'm the team leader, tutaomba na watoto wenu such that economy, some countries they give it a waiver. So wanapata container mingi. Imagine I expected ati tutatoka 15 twende 20, 30. The more the gift, the more the children, the more the gospel goes, si ndio? Sasa ona vile tumefinywa tu hivi juu ya economy. Tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya ya kwamba mambo yote itaenda mzuri. Tuendelee kuombea volunteers, tuendelee kuombea the teachers, tuendelee kuombea watoto wetu na the whole entire church.
Ya kwamba mambo yote itaenda mzuri. Now I want to invite Teacher Esther. Yeye ndiye anatusaidia kukata keki, tumchapie makofi anapokuja. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ya time tutaenda haraka sana, na ningependa kualika hapa Teacher Evans na Teacher Joyce. Siku ni yenyu, kujeni. Wao ndio watanisaidia tukate hii keki, na tulikuwa tumeiset hii video kwanza ipigwe picha. Kwa hivyo
As they do it, I want to call my husband, my dear babe. And I want to welcome Mom and the Reverend, because they have been our friends. Tuwazawadie hii zawadi yao wakienda. Ndio.
Lord, you seem so far away, a million miles apart we face today. And though I haven't lost my faith, I must confess right now, but it's hard for me to say, but I don't.
Bwana asifiwe. Na naamini imepigwa picha. Toeni. Kwa hivyo hawa walimu wawili ndio watatukatia hii keki. Ningependa mshike kisu nyinyi wawili. Kisu. Tutakata hii keki na kila mtu ataonja. Hii keki ni kubwa sana, kila mtu ataonja kabisa. Ndio hata wewe ufurahie, wazazi wote wa graduates na wale wengine wote, kila mtu ataonja kadogo kadogo, sababu sisi wote tunapendana ili tuweze kushiriki sisi wote. Kwa hivyo ningeomba wakate our DJ, ningeomba atuwekee wimbo yetu ya kuibia keki ndio tuseme ni tamu, na watoto mnisaidie, si ndio? Hata watoto tunakula sisi wote, ni kubwa sana. Kila mtu. Kwa hivyo ningependa tuwekewe wimbo ile inasema tam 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 keki ni tamu ae.
Tamu ae.
Mpaka graduates hawataki kuimbia keki, tashangaa sana. Tam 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 keki ni tamu ae.
Tam tam tam, keki ni tamu ae.
Tam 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 keki ni tamu ae.
Tam tam tam, keki ni tamu ae.
Tunamwaga mate tuna igoja ae.
Tam tam tam, keki ni tamu ae.
Oh, tunamwaga mate tuna igoja ae.
Africa.
Tam tam tam, keki ni tamu
Kata, kata,
Kwa hivyo wa kwanza
ae.
kata, kata keki,
kuonjeshwa keki ni our reverend, na ataonjeshwa na Teacher Evans.
Tarumbeta Africa.
Yes, our reverend akuwe wa kwanza na atatuambia kama ni tamu.
Kata, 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 kata keki, kata tuionje,
Tam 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 keki ni tamu ae.
Tam keki ni tamu ae.
kata, kata. Tamu, tamu, tamu,
Harakisha, Shannon, fuata, ni wewe utapelekea mwenzako.
Keki ni tamu, ni tamu sana.
Hata wao watatuambia kama iko sawa, injili iendelee isiendelee.
Keki ni tamu, ni tamu sana. Watu wote wanaingoja, watu wote wanaingoja, wamama wote wameza mate, wamama wote wameza mate, hata watoto wanaipenda, watoto wote wanaipenda, hata vijana wanaingoja, hata vijana wanaingoja, wazee wote wanasimaero, wazee wote watabasamu.
Sasa Elder Evans, kazi yenu ni kuikata. Kata, kata keki, ikate kidogo kidogo. Haya, after hao au wengine tutapatia our elders. Our elders pia lazima waonje, watuambie kama injili ya watoto iendelee isiendelee. Watuambie kama ni tamu, elders waonjeshwe keki. Pia nitaita wanafunzi wapelekee elders.
Ni mchezo wa meno, hakuna kucheza na miguu, bali ni mchezo wa meno.
Grace, come here. Twende, Juliet.
Wanaingoja keki kweli.
Michelle. Samantha, fuatana.
Sure.
Aha, huyu. Lydia, Margaret, come here.
Keki ni tamu kweli, kaikate sote.
Tunapelekea elders. Our elders muwapelekee keki pia wao waonje, watuambie kama injili ni tamu, tuendelee ama tusiendelee.
Tarumbeta Africa. Yo! I love you.
You love me.
Oh, I love you.
Teacher Joyce, jaribu kuharakisha kidogo kwa sababu ya wakati.
You love me.
Ninakupenda.
Time is not on our side.
Unanipenda.
Eh, unanipenda.
Time is not on our side. Patia hawa.
Ninakupenda.
Ningwendete.
Niunyendete.
Ningwendete.
Niunyendete.
Haya, our leaders hawa wako hapa mbele.
Nakuyanza.
Walianza.
Wapatie, watachukua na mkono, watatumia
Nakuyanza.
Walianza.
lunch, hakuna ya kutosha.
Ningwendete.
Hawa leaders wako hapa mbele.
Niunyendete.
Eh, niunyendete.
From there, our graduates
Ningwendete.
Aheri.
wamefanya, wamejitahidi sana, lazima wataonja.
Ihera.
Kwa hivyo ile juice unakatakata,
Aheri.
Ihera.
patia Grace apelekee the graduates.
Nakumesea.
Unanimesea.
Oh, nakumesea.
Unanimesea. My dear, I love you. You love me. My city, I love you. You love me. My baby, miss you. You miss me. My darling, I love you.
Keki. Kata tuioje. Kata, kata. Tamu, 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 keki ni tamu. Ahe.
Tamu, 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 keki ni tamu. Ae.
Oh, tamu, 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 keki ni tamu.
Aya, your fellow graduates, wapatie.
Ahe.
Tamu, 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 keki ni tamu.
Conference pamoja, wewe, si tuko na nidhamu ya kutosha.
Oh, sweet, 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 keki ni sweet.
Don't take two pieces, only
Ahe.
Sweet, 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 keki ni sweet.
one.
Ae.
Oh, sweet, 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 keki ni sweet. Ahe.
Sweet, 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 keki ni sweet.
Watoto wetu nje wanagojea kwa sababu
Ae.
Tufurahi sote tukiingoja.
ni wao watagraduate kesho.
Ahe.
Next year wale wako nje ni wao watagraduate.
Tufurahi sote tukiingoja. Ae.
Kwa hivyo Juliet na hawa tutapelekea
Oh, tufurahi sote tukiingoja. Ahe. Ya.
Tufurahi sote tukiingoja.
watoto. Hapana.
Ae.
Ako wapi
Tuna meza mate tunaingoja.
Teacher Angela?
Ahe.
Kuja utusaidie kupatia hawa watoto sababu najua watoto
Tunameza mate tunaingoja. Ae.
Oh, tuna meza mate tunaingoja.
wataigrab. Teacher Angela, please, kindly.
Ahe. Ya.
Tunameza mate tunaingoja. Ae.
Mama Shiro, kindly come and help us. Tupatie hawa watoto wetu keki.
Tamu, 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 keki ni tamu.
Wakipatiwa na watoto najua wata misbehave.
Ae.
Aya, Teacher Angela, tusaidiane na Mama Shiro tupe hawa watoto keki.
Tamu, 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 keki ni tamu.
Come here.
Ae. Tamu, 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 keki ni tamu. Ae.
Keki ni tamu, ni tamu sana. Keki ni tamu, ni tamu sana. Watu wote wanaingoja, watu wote wanaingoja, wamama wote wameza mate, wamama wote wameza mate, hata watoto wanaipenda, watoto wote wanaipenda, Tamu keki ni tamu ae. Tamu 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 keki ni tamu ae. Tamu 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 keki ni tamu ae. Keki ni tamu, ni tamu sana. Keki ni tamu, ni tamu sana. Watu wote wanaingoja, watu wote wanaingoja, wamama wote wameza mate, wamama wote wameza mate, hata watoto wanaipenda, watoto wote wanaipenda, hata vijana wanaingoja, hata vijana wanaingoja, wazee wote wanasimaero, wazee wote watabasamu.
Ni mchezo wa meno, hakuna kucheza na miguu, bali ni mchezo wa meno.
Thank you very much.
Wanaingoja keki kweli.
May God bless you.
Sura. Keki ni tamu kweli, kaikate sote. Tarumbeta Africa. Yo! I love you.
You love me,
Oh, I love you. Oh,
you love me,
ninakupenda.
unanipenda,
Eh, unanipenda.
ninakupenda,
Ningwendete.
niunyendete,
Ningwendete.
niunyendete,
Nakuyanza.
waiyanza,
Nakuyanza.
waiyanza,
Ningwendete.
niunyendete,
Eh, niunyendete.
ningwendete.
Aheri.
Tumepata keki? Ni tamu? Turudi tena? Si unasikia? Aya, turudi tena. Masomo ni mazuri, keki ni mzuri, watoto wetu ni wazuri na walimu wetu ni wazuri, hata kanisa letu ni mzuri. Tumeshukuru sana kwa sababu ya ushirikiano wenu na pia kutupea watoto wenu tukaweze kuwasomesha. Mungu awabariki na awatende mema.
Asante. Hata mimi niko na shukurani nyingi sana. Mwalimu Mrs. Kamau, thank you very much. I hope kila mtu amepata kadogo kadogo, si ndio? So thank you mchungaji, tunashukuru. Na kuna shukurani nimeweka muda mrefu sana. Nilipewa pick up na our elder Daniel ili niendee hizo vitu tulikuwa tunaziendea mbali sana Ngong. Alinisaidia na nikabarikiwa sana. So thank you our elder, you blessed us. Ndio ikuwe success, lazima hizo gift zingetoka na huko zifike hapa. Na mimi pia viongozi nilikuwa wa baraka. Kuna mchungaji wa Kahawa West, kwa sababu pick up haikujaa, nikaweka zake, nikaenda nikimdropia. Si hivyo ndivyo mlituambia? Unasaidia wengine along the way, mnakuwa baraka nyinyi wote. So asante sana elder, we really appreciate it. So thank you very much. I think now mchungaji tunaweza maliza ibada, tubariki na tumeshukuru sana na tuwiwe radhi mahali tumeongeza ama tukapunguza, we are very sorry, but next time we will do better.
Amen. Wamefanya vizuri. You have done it better. May we appreciate them. Na tuna mzee nilituma kule Nyachafa afanye kazi. Baba Mwehaki wamekuja na rafiki hapo, hata umuojeshe hiyo keki ni tamu sana. So unaweza ili wafurahie. They are doing a great work up there on our behalf and we really bless the Lord. Huwa ninawaambia kile ambacho hatutafanya ni kile hakiko mikononi mwetu kufanya ama hatuna uwezo wa kufanya.
And that is why we are working very hard to see that our children, they are getting the best. And thank you for all partners ambao wamepartner with us, Mrs. Kamau and the husband wakianzia. Kwanza yule mzee, unajua pahali huyu wanashiriki first service inaisha saa 5, kwa hivyo saa 7 alikuwa anakula lunch moto. Lakini siku hizi maana tumechukua his better half, lunch sijui anakulaga wapi. May we appreciate this mzee katika jina la Yesu. Asante sana, asante sana, we really appreciate for the sacrifice, na najua it's not in vain. Surely God will do you together with your family good in Jesus name. So dakika moja tu, Eroda tu, Daniel, come and tell us what is ile ziko kule, na kama tutafanya Sunday uwe umejitayarisha. Wale hawakuwa Sunday, tulifanya pledges, na ndio unaona zile group ziko, na we pledged